Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Novemba 6, 2017 imeahirisha kesi ya utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 300,000 inayowakabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu hadi Novemba 10 mwaka huu kwa sababu upelelezi haujakamilika. Wakili wa serikali Vitalis Peter amemweleza hakimu mkazi mkuu Victor Nongwa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi haujakamilika. Pia ameeleza kuwa uchaguzi wa kesi hiyo unaendelea na jarida la kesi bado lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Baada ya kueleza hayo, hakimu Nongwa ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 10 na watuhumiwa kurudishwa rumande. Evans Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kughushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na kutakatisha fedha dola 300,000. Katika shtaka la kwanza, washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walikula njama ya kughushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha Machi 2016 wakionyesha klabu ya Simba inalipa mkopo wa dola 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli. Katika shtaka la pili alidai kuwa Machi 15, 2016 katika benki ya CRDB tawi la Azikiwe Ilala, Aveva alitoa nyaraka za uongo ambayo ni fomu ya maombi ya kukamilisha fedha Machi 2016 wakati alijua ni kosa. Katika kosa la tatu la kutakatisha fedha, Aveva na Nyange wanadaiwa kuwa kati ya Machi 15 na Juni 29, 2016 jijini Dar es Salaam kwa pamoja walikula njama ya kutakatisha fedha kwa kupata dola 300,000 wakati wakijua ni zao la uhalifu. Kwa upande wa shtaka la nne la kutakatisha fedha, Aveva anadaiwa kuwa kati ya Machi 15, 2016 katika benki ya Barclays Mikocheni alipata dola 300,000 wakati akijua zimetokana na kughushi. Katika shtaka la tano kutakatisha fedha, mshtakiwa Nyange anadaiwa kuwa Machi 15 katika benki ya Barclays tawi la Mikocheni alimsaidia Aveva kujipatia dola 300,000 wakati akijua fedha hizo zimetokana na kughushi.